Moses, mimi nina mimba yako. Eti Moses, mimi nina mimba yako. Huna aibu, mke wa mtu. Unataka kutuharibia ndoa? Peleka kiuno chako huko kama mamba jike.
Hiyo mimba utajua kwa kuipeleka Hamida. Mimi siwezi kubeba huo msalaba.
Sasa mimi nitaenda wapi Moses? Na kule nyumbani Mpemba kanifukuza. Mpenzi wangu, unajua tunamchekea huyu malaya anatupanda kichwani. Kama vipi tumuitie mwizi apigwe afe, arudi alikotoka, maana sisi sio kituo cha kulea malaya walioachika hapa.
Hamida, kwa usalama wako tunaomba utoke ndani ya hii nyumba. Toka, usitie huruma hapa.
Yaani sijui yukoje tu kama chizi. Unajua kaniharibia mapenzi yangu huyu kijijini, na huku tena anataka kuniharibia, haiwezekani.
Na mimi sitaki hata kumuona sasa hivi.
Kila kona ninayokwenda kwa moto, yani hata sielewi hapa niende wapi. Itabidi tu nirudi kijijini, hakuna namna tena.
Kijana, nimemkuta Bichiku hapa. Bichiku hayupo, ana siku mbili sasa toka aondoke aende mjini. Hakukwambia anarudi lini?
Yeye aliniambia atakaa siku moja au mbili. Kwa hiyo kama hajarudi leo basi ni kesho.
Akirudi tu mwambie breki ya kwanza kwa Mzee Ngunga, la sivyo naigeuza hii nyumba yake kuwa pango la wachawi.
Sasa mama, mimi naenda kazini. Kila kitu kipo pale jikoni. Ukijisikia kupika utapika, ukishindwa utachukua pesa ile ukale hapo nje kuna mgahawa. Mimi naenda kazini mama yangu. Sawa mwanangu, usiwe na shaka, mimi nitapika tu jikoni. Vipi kuhusu Maria? Naenda kumaliza kila kitu huko kazini. Ikiwezekana Maria nitakuja naye leo hapa. Sawa mwanangu, fanya hivyo. Si unajua tena mimi kesho na ratiba za kurudi kijijini, na tena kule nadaiwa pesa za watu, mwisho ni kesho. Na siwezi kurudi kijijini bila kuonana na Maria. Itabidi nionane naye ili nimwombe msamaha.
Sawa mama, usijali. Mimi nitajitahidi kadri ya uwezo wangu.
Okay, kazi njema. Itabidi nisiondoke hapa bila kumwomba msamaha Maria. Inasikuwa nimwombe msamaha kwanza huyu binti, kisha nirudi kijijini nikalipe pesa za watu za Mzee Ngunga. Alafu baada ya hapo nianze harakati za kumtafuta Maneno. Ndo nikome sasa mimi Bichiku kuwachagulia watoto wangu wa chumba. Umeona sasa, nilitaka niteketeze familia yangu kwa mikono yangu mwenyewe.
We Hamida, umefuata nini tena hapa nyumbani kwangu? Ulinifanya niwe kichaa wewe. Hembu ondoka, sitaki kukuona kabisa hapa.
Mateso, nimekumisi mwenzio na kupenda.
Wewe, sitaki kusikia huo ujinga. Nipo kwenye ndoa, usije ukaniharibia ndoa yangu. Ondoka.
Mateso mme wangu, huyo ni nani unayemfukuza kama mbwa?
Hamida, mwanamke ambaye alinifanya niwe kichaa kwa muda.
Hamida amefuata nini tena hapa? Mimi mwenyewe nikimuona damu zangu zinakimbia. Mwambie aondoke haraka. Muuaji mkubwa huyo.
Hamida, naomba uondoke nyumbani kwangu, usije ukanisababishia matatizo mengine. Rafiki yangu Mandevu, naomba unipeleke kwa Maria sasa, nikamchukue mke wangu nimrudishe nyumbani. Yule Hamida mimi nishamfukuza. He, kweli Mpemba upo serious au unanisapuza? Da, kiukweli nimefurahi sana kusikia hivyo rafiki yangu. Twende nikupeleke ukamchukue mke wako. Yule ndo mke wako wa maisha, nilishawahi kukwambia. Maria ndo mke wako wa maisha, fanya ufanyavyo.
Sasa nifanye nini Hamida mimi? Au nijitoe uhai tu? Maana sioni maana ya kuendelea kuishi sasa. Subira yangu ndo iliyoniponza, ngoja ngoja naonekana zoba. Yaani kuna mtoto wa mtu nimemisi mimi yule Mpemba, lakini ndo hivyo sasa, nitafanya nini? Karibu, mlango upo wazi, ingia.
Wapendwa, tusikilizane kidogo. Kama bado hujasubscribe chaneli yetu, hapo chini ya video kuna maneno yameandikwa subscribe. Gusa hayo maneno kisha weke alama ya kengele. Onyesha upendo.